Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya uamuzi wao wa kumfurusha ama kumfuta kazi kocha Pablo Franco akiwa amehudumu ndani ya klabu ya Simba kwa miezi michache. Nitakuwa sahihi kusema miezi michache tangu ajiunge nayo?
Miezi kadhaa.
Kwani kadhaa si ndio michache? Kadhaa na michache ikoje Mkongo?
Hivi ametimiza mwaka?
Sidhani.
Mwaka gani?
Hajatimiza.
Sidhani. Ndio maana nasema miezi michache.
Mwaka gani? Hajatimiza mwaka.
Eh?
Hajatimiza mwaka.
Yaani hakuwa na full season.
Hajatimiza mwaka. Yeah, alikuja season ikiwa imeshaanza kama mechi ya 5 kaanza mechi ya 6 nadhani.
No, I say.
Eh.
Hata mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Riziki.
Nilikuwa namwambia Ansi, Afrika hakuna project kwamba oh sijui hivi.
Eh.
Hata hizo timu kubwa zenyewe, hata sijui kina TP Mazembe.
Eh.
Kwanza ununue wewe mchezaji. Unachoweza kufanya sana ni kutaja positions tu, labda unazohitaji. Wananunua wao viongozi, unapewa timu. Tunataka results, big results now. Timu haijapata matokeo, hatuangalii vitu vingine vidogo vidogo vyote, labda ni msimu ambao tulikuwa tuna injury, labda waamuzi wametunyonga, labda transition ya wachezaji kwamba kina Kanuti hawajazoea vizuri, sijui ile. Hayo yote Afrika hayapo. Hayo yako kwa wazungu. Big projects hizo ndo unaona Arteta anakwenda kwa msimu wake wa tatu, sio vipi? Ana overhaul team, anawatoa sijui akina Ozil, akina Aubameyang, analeta wengine, anafanya, yani wana project yao wameitengeneza, wakina Klopp wametambaa na hizo project. Afrika hakuna kitu iko.
Ndio.
Si hilo losema kwamba oh sijui tunatengeneza wachezaji tuwauze, hizo ni bla bla za viongozi, sijui oh kocha sijui iwe vipi, hakuna mambo hayo. Afrika bwana Nabi msimu ujao Yanga inapoteza ubingwa anafukuzwa, sijui inatolewa mapema anafukuzwa, anapewa kocha mwingine. That's Africa, ndivyo ilivyo. Si kwa Pablo tu, kwa makocha wengi waliopita.
Eh.
Na kocha anaweza akatoka hapa bwana Pablo akaenda kufanya vizuri kwingine kama Seven tunavyomsikia.
Mm.
Sisi project hizo hatu.
Kuna falsafa moja ambayo tumejiwekea.
Eh.
Kocha mkuu unakuja wewe kama wewe, kocha msaidizi tunakuchagulia sisi. Yaani utampata kutoka huko.
Kwa vilabu vyetu au kwa Simba peke yao?
Kwa vilabu sio Simba peke yake. Kwa nini kumbushe mara ya mwisho hata hizo vilabu klabu kingine ambacho kimeleta kocha mgeni alafu assistant wake akawa kaja naye yeye.
Au anaweza hata akaja naye assistant, lakini na huyo nani atakuwa
Kwa mfano mimi nikuulize swali.
Lazima awepo.
Nakuuliza swali sasa hivi. Assistant wa Yanga ni nani?
Cedric Kaze.
Si Cedric Kaze.
Kawa proposed na Nabi.
Hatuna.
amekutanishwa.
Umeelewa sijui? Ya, ndio maana nakwambia, yani bado inabaki kuwa hivyo.
Wamekutanishwa.
Ndivyo ambavyo sera zetu sisi ambavyo zilivyo.
Kwa hiyo unaamini kwamba Kaze anaweza akawa amekaa pale kwa ajili ya uongozi?
Sisemi kama amekaa kwa ajili ya uongozi. Ila wajaja wote.
Maana wale wamekuja wote wale. Na Kaze sio mara ya kwanza, alikuja pale na akanyolewa.
Hebu sikiliza mkule. Kaze hajaja na Nabi.
Sawa.
Elewa hilo. Hajaja na Nabi.
Ndio.
Nabi kaja kama Nabi, baadaye akaja Kaze, si ndio? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Nabi kampropose Kaze? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo
Na hapo
Na unajua rais wake wanakuwa vipi?
tunavyo work sisi.
Kwa hata huyo kocha mzungu au mwingine kukubali, wanamwambia kabisa kwa bwana, wachezaji wetu wanahitaji mtu wa namna hii kwa ajili ya kutafsiriwa.
yeah.
Umeelewa eh? Kwa ajili ya nini? Kwa hiyo kocha mkuu unaona na uongozi unalazimisha hivyo. Na nilikuwa nasikiliza hiyo interview ya Mkai na Edgar Bitema kuhusu mazingira ya wao kuchukua kazi.
Edgar Mitema wakala wa Pablo.
Mkule duniani makocha wengi hawana kazi. Yaani klabu za soka ni chache duniani kuliko makocha. Kwa hiyo kuna demands nyingi sana ambazo makocha wanazikubali kwa shingo upande ili wasipoteze kazi. Sijui kama wananielewa eh?
Na hapo
Sio kwamba ni makocha wachache kweli wanaweza wakatanua kifua kama wakina Piso kwamba klabu inabai masharti yake yeye. Lakini hawa makocha wetu sijui Serbians sijui nani nani, hiyo nafasi yenyewe kwanza walioomba wamefika 88. Si jana Pablo kafukuzwa. Muulize leo Pablo watu wangapi wanaomba kazi Simba. Unaweza kukuta hata 102 washafika.
Alafu utaratibu unaona hata Azam nao wanataka kuleta wakuwa na msaidizi mzawa
Wa?
So wale wangapi?
wa ndani.
Wale wangapi?
nadhani Jobo ukiangalia
Sio naye msaidizi mzawa pale.
Kwani akina Dennis nani walikuwa wanafanya nini pale?
Walikuwepo si ndio? Sasa hivi kwani msaidizi wa Azam ni nani?
Kocha msaidizi wa Azam. Si yuko yule
si yule alikuwa Katari yule.
Vivian ba.
Si yule Msomali?
nani, sio Vivie Bahati
Ni
Vivie Bahati
hapana.
Msomali pia.
siashaondoka, yuko Msomali.
Yuko yule
Si ndio alikuwa Katari ndiye?
Ndio. Sasa wanataka kurudisha tena.
Sasa
Tuendelee.
Maana kumbuka tangu alivyomnyoa Bab Cheche, Idi Cheche
Alikuwepo Vivie Bahati.
Akaja.
alikuwepo Vivie.
Vivie Bahati.
unajua Mkule huu hata nje upo. Kwa mfano kama Everton.
Duncan Ferguson waga atoki pale. Yaani watatimua makocha wote. Yaani watakuja watamkuta Duncan Ferguson.
Yeye?
Na hii ni kwa sababu gani? Maybe kwenye club kunaweza kukawa kuna mgomo kwa wachezaji. Huyo kocha ambaye yupo ndo atakwenda kuambia uongozi kwamba kuna mgomo. Kama ambavyo amezungumza Edo hapa mkongwe, kutakuwa kuna kitu labda demand kutoka kwa viongozi, watamuita huyo mtu ambaye ana DNA na club.
Ndio.
Kwa hiyo Matola kuendelea kubaki Simba sioni kama ni tatizo. Lakini alichokuwa anazungumza Edgar wakala wa Pablo, I think kwenda Raja sijajua kwa sababu wako na kocha Richard Tausi na wamemwajiri hivi majuzi. Na Raja ni moja kati ya vilabu ambavyo vinatimua sana makocha kwa sababu unaangalia katika miaka miwili ya mwisho kuanzia 2021 wamebadilisha makocha 6. Wao na Wydad Casablanca, Wydad ndani ya mwaka mmoja 2020 wamebadilisha makocha 4. Kwa hiyo kama Pablo ikitokea kama ambavyo anasema wakala kwamba amepata nafasi kama Richard Tausi ananyolewa kule Raja Casablanca, ina maana na yeye level yake sasa tactically zile tunasema mbinu atakiwa kuongeza, kwa sababu kule usiposhinda vikombe umenyolewa hata kama ni
Wanakunyoa.
Za ndani kabisa. Siku Alhamis wakati wale mabwana walibakia kule Mwanza, wakatoka Mwanza wakaweka kambi, kuna mkoa wa karibu hapa kama wakaweka kambi.
Mkoa mwingine.
Sasa kuna mtu wao ndo ambaye wanamtumia sana katika mipango. Mtu anaitwa afisa nini? Mtajua wenyewe afisa nini? Mtajua mimi hapa kama afisa nini?
Afisa misitu.
Wanamjua wenyewe kama afisa misitu, sio afisa habari, sio afisa nini, wanamjua wenyewe. Wanamtumia sana. Sasa yule afisa ikabidi katika mawasiliano kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi ile, akaambiwa, akaagizwa na mtaalamu vitu vya kuvichukua na kuvileta pale ili ifanyike kazi siku ile ya Ijumaa. Sasa usiku wake. Si upo vizuri, unanipata vizuri hapo?
Nakufuatilia
Ndio jua hawa viburi unapata wapi? Ndio maana hawaheshimu hawa makocha wenye CV zao. Sababu kuna watu wengine ambao wanaheshimu wao ndio wanategemea hao, wanajua hao ndio kila kitu kuliko hawa. Hawa wanapanga timu tu basi na kukaa kwenye benchi bado kuonekana pale kuna makocha. Yes, chukua nakupa hiyo. Basi ikabidi yule mzigo ushindwe kupanda ndege. Sababu ni mzigo mzito. Akapewa kijana mmoja, ndugu yangu, kakangu namjua. Akapewa ule mzigo akapanda nao basi.
Unamjua na anajua kama unamjua.
Namjua na yeye anajijua. Akapanda nao basi ule mzigo. Najiamini kama Yusuf nakupa hivi vitu. Kupanda nao basi ule mzigo ukaingia pale siku ya Alhamisi usiku.
usiku mwingi.
Ehe. Siku ya Alhamisi wapi? Usiku. Ikatwangwa simu ule mtu ambaye mimi nipo zangu huku kambini. Naingia Ijumaa. Kaa nao mzigo. Wa mzigo akatulia nao. Ijumaa kaingia. Lakini sasa kitaalamu watakiwa ile kazi ifanyike baada ya siku kupinduka. Yaani siku kinaniliu Kiarabu inapinduka magharibi.
Magharibi.
Kizungu saa 6 usiku. Wakasema tutakuja hapo saa 7 ya usiku kufanya hilo jambo katika hilo dimba. Na kwa bahati mbaya mpaka muda huo, unajua mara nyingi huwa na kama ndoa wa kulinda viwanja hivi. Kwa bahati mbaya mpaka muda huo uwanja ule walikuwa unatayariwa na walioshinda. Mpaka muda huo anayekupa. Wale upande wa pili bado hawajaingia katika dimba lile, hawajaingia bado. Basi ikabidi ule mwamba kweli sasa katika zile sasa mtaalamu anatakiwa avuke kivuko aje upande wa pili huku, kivuko mwisho saa 6 usiku. Mambo hawezi kuvuka. Tunafanyaje hapa? Wewe kuna group la watu 20 nakupa group la watu 20 ni wakubwa watupu hilo group.
20.
Na mchango wa hii mechi ili kufanyika mambo yote hayo ni shilingi 1,500,000. 1,500,000. Nakupa za ndani, chukue, utaki chukua, utataka chukua. Imekupa na wenyewe wanajua, na akisikia anasema mtu kapata wapi hizi habari. Basi 1,500,000 ilipopatikana ile, ikabidi ikaba tunafanyaje hapa bana, mtu kazuilika pale, kivuko kishafungwa, tutafanyaje? Ikapigwa simu moja takatifu kabisa. Ikapatikana ambulance, unajua ile. Ikambeba mtaalamu.
Wewe.
Wewe. Kwa wale haizuiliwi kwenye kivuko.
Ambulance haizuiliwi kwenye kivuko, mgonjwa.
Kwa hiyo kwa pale siku watashuhudia. Mpaka pale vipi bana mgonjwa huyu? Inakuwa kumbe wataalamu namna wamevimba afu wamebol namna inaamba mpaka ng'ambo mpaka kiwanjani.
Wamepoa.
Watu wakafanya balaa. Wale bwana wafika pale wakashindia ya kuwashindia, wakasema kuna kamba hizo, kuna kamba tatu.
3.
Uzuri hawa watu wanawasiliana, yani hawana uadui, uadui wao uwanjani tu, lakini wanawasiliana.
Kwa huku wana ushindani kwenye mambo mengine.
Wenyewe wanawasiliana. Zile kamba tatu kuingia wakachungulia upande wa pili kule. Ndio maana kuna mtu mlimuoji akasema tumekufa.
Huyu mtu aliinua simu akampiga bwa mdogo, akamwambia bwa mdogo, mmetuweza.
Eh?
Yes! Mmetuweza. Mimi nakupa hapa true story. Mmetuweza bwa mdogo. Lakini no sweat. Wakapambana wapinzani, ndio zikabaki hiyo kidole mama kidole kwa kwa kidole mama kidole kwa kwa kidole mama.
Moya. Kidole, kidole mama, kidole.
Yaani kikabaki hicho.
Alafu watu wanaona bwana.
Wewe mimi nakupa hii, sikongopei.
Eh?
Unajua mimi nilikuwa Mwanza. Mimi sitaki masuala ya ufundi yao, si mtu kama si 433 chukueni nyie. Mimi nadili huku ndio kwenye mpira kwenye na kwenye sasa mwana sasa huku sasa huku ndio maana huko anakuwa na viburi na jeuri edo. Wanaweza kukutimua hata mwalimu mwenye CV ya Getafe
Kwa leo hata ukitaka
Bwana, unajua Fei alivyo dribble mpira.
wakutimua.
Kuna mtu mmoja wa Yanga aliniambia eti mganga ndo alisaidia, unajua ulinyanyuka kidogo ile baada. Mganga akamwambia usipate shida.
Naongeza nguvu.
Akaunyanyua kidogo ndo Fei akakutana nayo.
Sheikh, ile siku ile ukiangalia kuanzia ile Mwanza nzima ile, kuanzia ile Ijumaa mpaka Jumamosi. Nasema Yanga jamani nini?
Yanga ilikuwa inaonekana Yanga anashinda.
Papa, yaani kulikuwa kuna nuru kubwa, unajua kama leo anakufa na niliu, anakufa mtu fulani.
Yaani mudi pale ilikuwa ni Yanga kushinda.
Mwami mikakati hiyo. Na wenyewe wanajua, yaani ule mzee akapiga simu ambia mdogo wangu mmetuweza safari hii.
Kabla ya mechi hiyo.
Kabla ya game nakupa chukua hii, mmetuweza mdogo wangu ni wabaya. Lakini no sweat sio mbaya, msimu ujao tutakuta.